Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti leo kutoka hapa katika kijiji cha Msoga kilichopo ndani ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Hapa ndipo alipozaliwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na tukiwa hapa tumepata bahati ya mstaafu Kikwete kututembeza katika maeneo mbalimbali ya kijiji hichi cha Msoga ili tuweze kufahamu historia ya kijiji hichi. Moja kati ya maeneo ambapo tumefika ni katika nyumba ambayo Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amekulia. Hapa nyuma yangu nyumba unaiona ndipo yeye alipokulia hapa tangu akiwa mdogo, pamoja na kaka na ndugu zake wengine wamekulia hapa, masomo yao na vitu vingine vingi, na ameamua kutusimulia yale ambayo hatuyafahamu kuhusiana na historia ya kijiji, lakini pia kuhusiana na historia ya nyumba hii. Kiachilia mbali nyumba, ametupa pia historia ya mti mmoja ambao uko hapa Msoga, ambao anasema huo haukatwi kwa sababu yupo mzee aliyesema mti huo ukikatwa na kijiji kinapotea. Kwa hiyo wameamua kuenzi kile ambacho alikisema na mpaka leo haujakatwa. Hata barabara wakati inatengenezwa mti huo ulikwepwa na ikapita pembeni ili tu mti huo usiweze kung'olewa.
Iliyokuwepo pale. Kulia pale. Na huyu mdogo wangu huyu Bwana Mohamed. Baada ya mimi anafuatia huyu. Unaona? Ndio tumekulia kwenye nyumba hii na babu yetu. Kwa babu yetu alikuwa mtawala. Unaona, na hapa kwenye mkwaju huo.
Pale kwenye mwinuko ule pale
Pale ndio palikuwa ndio baraza court.
mahakama.
Alikuwa na mahakama hapo anaendesha kesi pale. Basi kwa hiyo udogo wangu wote, na ukienda hivi ndio ulikuwa na shule yetu ya msingi. Kwa nikitoka naamka asubuhi na kwenda shule. Alafu nikaanza darasa la kwanza, katikati pale nikachoka kusoma. Kwa nikiwa hapa asubuhi navaa uniform, Alafu nilikuwa ukizunguka hivi kuna msitu, nilikuwa kwa hiyo njoo njoo Mwalimu Thomas. Sasa huyu bwana ni rafiki yangu wa udogo, alikuwa anaitwa Mndewa. Babu yake. Baba yake. Mzee Antoni Sekamba. Unaona? Sasa huyu bwana huyu wenzangu akienda shule akachukua mwenyewe fimbo, akanichapa fimbo mbili. Basi siku imekaa kutwa nzima bwana, wenzangu wananizomea pale, lakini ikawa ndio mwisho, sikutoroka tena mpaka nikamaliza darasa la 4, nikafanya mtihani nikafaulu. Nikaenda Rugoba Middle School darasa la 5 mpaka la 8 nikafaulu, nikaenda Kibaha la form 1 mpaka form 4, nikaenda Tanga School form 5 na form 6, nikaenda chuo kikuu 72 mpaka 75 nikamaliza. Basi baada hapo ndio nikajiunga na chama cha TANU, ndio nikaanza kazi pale. Kwa hapa bwana ndio nilipokulia. Kangu yule anajua bini laini.
Alafu na mimi huyu tumeanza darasa la kwanza pamoja mwaka 62. Tumemaliza wote darasa la 4 huyu.
Wakati huo mimi niko darasa la 6. Hao ndo wanaanza darasa
Darasa la 5, kwa darasa la 5 62.
62. Sababu mimi na huyu tumepishana miaka 5. Mkuu wangu. Ni walongezi na kuna udo.
Kivuli.
Unajua sisi unapokuwa mdogo unapewa jina, alafu baada ya kupitisha kwenye tatizo zile za suna zile za ngoma za mila zile, unachukua jina lingine. Kwa hiyo jina lake Kivuli. Jina lake Daudodo Kivuli. Baadaye sasa ndio amekuwa Mwalimu Tomasi. Mtu mzima ana wajukuu sasa. Kama mnavyomuona hivi. Amenizidi mvi kidogo, lakini na mimi nakuwa nafuatia huko. Basi jamani, ndio historia ya mahali hapa tu.
Tunashukuru sana mheshimiwa, tunashukuru sana. Samahani kwa kusumbua.
Sasa wakati ule wa operation vijiji, nataka simulia.
Wakati wa operation vijiji iliamuliwa na mamlaka za Bagamoyo kwamba kijiji hiki kivunjwe, kijiji hiki cha Msoga kivunjwe, watu wote wahamie kule barabarani, kwenye barabara ya lami. Kwa wakaanza na nini? Wakaanza kubomoa shule, alafu wakavunja dispensary. Sasa bahati nzuri nyumba hizi ajabu Mwenyezi Mungu mwenyewe tu, hizi nyumba hawakuzibomoa, lakini kwa sababu zilikuwa haziangaliwi, mabati yote haya yalikuwa yameibiwa. Mimi nilipokuja kuwa mbunge sasa ndio nikajenga, nikaezeka upya na kuzirudishia hizi, kwa sababu hapa alikuwa anakaa babu, hapo nyumba alikuwa anakaa bwana shamba, ile kule alikuwa anakaa mzee Mchuka, wakili mdogo, huko alikuwa wanakaa matarishi, makarani, lakini katikati alikuwa anakaa Alimasi Mwagwa.
Kana makarani.
Alimasi Mwagwa, Tarishi, babu.
Mzee Hassan Luka.
Alafu bali kwa kila kijiji kikubwa. Basi baadaye wazee wale wakapigania. Mzee Kawawa akaamua kijiji kibaki, lakini wakati ameamua kijiji kibaki hakuna kitu. Sasa kwenye hicho kijiji kipya hicho walichokitengeneza na kijiji kinaitwa Mboga. Sasa kijiji kipya kilichotengenezwa, walipoomba wajenge zahanati kwa ajili ya kijiji cha Mboga, wale watu wa UNICEF ndio wakachagua kujenga zahanati hapa hapa. Sasa pale juu pale, na alama yake bado iko pale, tumejenga hospitali lakini imebaki. Kwa hiyo baada ya kijiji kuambiwa kwa kijiji kibaki, ndio tukajenga shule ya msingi pale. Baadaye Wachina walipokuwa wanajenga wanatoa misaada ya kujenga shule, watu wa Wizara ya Elimu wakatoa wakachagua hapa kujenga. Ndio wakajenga hapo ambapo ilikuwa shule yetu ya kwanza. Tuliposoma darasa la kwanza mpaka la nne. Sasa ile shule iliyokuwepo pale, mie baadaye ndio wakati natakiwa kujenga sasa vituo vya afya, ndio nikachagua kujenga kwamba tutumie madarasa yaliyokuwepo pale tuanzie ujenzi wa kituo cha afya. Baadaye ikaja serikali ikaamua wakipandisha hadhi kwa hospitali. Ndio mnaiona sasa kazi inaendelea kujengwa hapo. Lakini siri moja kubwa ambayo aliniambia baba mdogo, baba mdogo Ramadhani Selemani ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji hapa, kwa sababu alikuwa anashindwa kutamka Kidumu, alikuwa anasema Chidumu. Kwa hiyo mpaka amekufa akawa anaitwa Mzee Chidumu. Alisema siku moja akaniambia hivi, babu yule alikuwa babake mdogo, babake mkubwa. Anasema babu ameagiza baba yako akaniachia mie, akaambia mti ule pale, ule mng'ongo ule, amesema usikatwe, kwamba mkiukata ule mti na hiki kijiji kitakufa. Kwa wale waliotaka kijiji chetu kife hawakujua kwamba ili kijiji hiki kife wakati ule mti ule. Kwa ule mti ule haukukatwa. Hata alipokuwa anatengeneza barabara ya lami tuwakumbusha, jamani, kulitokea uhusia wa enzi na enzi, hatujui usahihi wake, lakini wamesema mti ule uacheni. Kwa barabara imezunguka, lakini mti wetu ule unaitwa mng'ongo wametuachia. Ule mti kwa Kiingereza ndio Marula tree. Ile pombe ya Marula ile inatengenezwa kutokana na matunda ya mti ule. Ila sisi Wakwere hatujajua namna ya kutengeneza. Ila tulipokuwa wadogo, ukichukua ile ng'ongo iliyoiva ile, kwa tunakata.
Miaka majifu.
Ukikata unaweka majivu. Baada ya majivu inatoa povu kama pombe.
Kwa
Sasa wenzetu wa kule Afrika Kusini wanajua namna ya kutengeneza, wanaita Marula. Hayo ndio, hizo ndio nyepesi nyepesi za Msoga, mji wa kale.
Inayo TV na millardayo.com kutoka hapa katika kijiji cha Msoga, mimi ni Bakari Chijumba.